Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard. Hard Talk, kipindi kinachokuja kwako kupitia channel hii hii unayoipenda. Hard Talk ni kipindi ambacho ninaongelea mambo mazito ambayo huwa ninayawaza akili yangu. Bwana Mungu alitengeneza kitofauti. Nina maswali ambayo ninayawaza na ndio maana nikayaita hard kwa sababu ni maswali magumu, na mtu pekee anayeweza kunijibiaga haya maswali si mwingine ni baba yangu, rafiki yangu, mentor wangu, coach wangu, anaitwa Dr. LVD Wamenian. Hard Talk inaletwa kwako kwa udhamini mkubwa kabisa wa Serena Hotel. Sasa hivi tuko katika kipindi cha New Year's, najua umesha enjoy Christmas, tunaingia New Year's, New Year's Eve. Serena Hotel wana kitu kikubwa sana, wana bonge moja la dina. Nitakupa maelezo zaidi, lakini tafadhali tufuate kwenye tovuti zetu ili uweze kuelewa ni kitu gani kinaendelea. Lakini hata hivyo, nina watu wanaitwa Brilliant Safari, Brilliant Adventures and Safaris. Hawa watu ni wazuri kabisa kwenye mambo ya safari. Unataka kwenda kwenye mbuga za wanyama, unataka kwenda Zanzibar, unataka kwenda nje ya nchi, watakukatia ticket, watahakikisha kwamba accommodation yako iko vizuri. Make sure that you follow Brilliant Adventures and Safaris for your best safari. Lilian Mwasha ndio jina langu. Kipindi kinaitwa Hard Talk, na ndani ya Hard Talk siku ya leo nina mengi sana ya kuzungumza na baba yangu, dokta wangu, na ninaanza naye ifuatavyo. Doctor, how are you?
I'm good. How about you?
Very well, thanks. Mzima kabisa.
Mzima kabisa.
Nice to see you. How was Christmas?
Wonderful.
Umefanya nini Christmas?
Nilikaa nyumbani tu.
Really? Karibu sana Hard Talk.
Asante sana.
Tunaingia katika mwaka mwingine 2021, 2022, 2021 mambo mengi sana yametokea na wala sitaki kuyazungumzia, lakini tunamshukuru Mungu kwa kila kitu kilichotokea. Pole sana kwa kupotelewa na mama, pole sana kwa yote yaliyotokea, lakini jina la Bwana siku zote linazidi kuhimidiwa.
Asante. Amen.
2022 tukiwa tunaingia mwaka mpya, ni vitu gani ambavyo kisaikolojia mtu inabidi ujipange? Labda ungeniambia what do I need to, kwa sababu ndio tuko siku chache kabisa kuingia mwaka mpya. Ni vitu gani ambavyo inabidi ufikirie na kujipanga wakati unaingia mwaka mpya?
Yeah, basically kuna value ambazo ziko numeric kwa maisha. 20, 22 ni 6. 222 ni mwaka mzuri ambao ni pair, alafu inajibu pia pair.
Wow, ni 6.
6 ni mtu. Yaani kuingia mwaka huo ni kulenga utu wako, yani peleka thamani mkubwa katika utu wako badala ya vitu vyako ama vitu vilivyopo, mafanikio yako dhahiri.
Wow. Kwa hiyo 6 ni mtu, kwa hiyo unajifikiria, ujifikirie wewe mwenyewe kwanza. Is that what you're trying to say?
Najenga utu wako zaidi, peleka thamani kubwa katika utu wako, kwa maana ya utulivu, kwani utulivu ndio unatembea na utu. Ukiwa tulivu una utu. Dunia sasa hivi kuna pressure kali, vitu ambavyo ilitakiwa tuadapt nayo tumeviadopt. Kwa hiyo inakuwa changamoto mtu kutulia, yaani maisha yenyewe tuna adopt mambo mengi ambayo ilitakiwa tuadapt nayo.
Tofauti ya kuadopt na kuadapt.
Kuadapt ni kuendana na jambo kiendo kuliko kuchukua kile kuwa kama sehemu ya maisha yako, ndio kuadopt. Kwa mfano simu, biashara, mipango ya maisha, business and so on. Mara nyingi kuna mambo inabidi tuadapt nayo. Adaptability ndio muhimu, sio adoption.
Okay.
So mambo mengi tunayachukua. Kuna mtu simu ni sehemu ya maisha yake.
Ni kweli.
Uweze ukawa mtulivu, kwa hiyo utakuwa unapungukiwa na utu, na utu ukiwa pungufu unaharakisha hata nishati kuexpire ndani ya mwili, unaharakisha umauti. So ni nyeti kwa mwaka tunaokwenda kinumerali katika astrology ni kwamba ni mwaka ambao ni 6.
Wow.
Kwa hiyo kama ni 6, I think I'm right, 2022, yeah.
Very right. Yeah.
So kama ni 6 basi inabidi tuzingatie utu wetu.
Na hebu tuongelee kuhusiana na 2021 kabla hata topic yangu sijaianza. 2021 ilikuwa inasimamia nini?
Quintessential.
Meaning?
Ni quintessential, ibidi uwe na emotional intelligence.
Wow. Kipindi ni Hard Talk. Lilian Mwasha ndio jina langu. Tukirudi ninakwenda kuzungumza hard stuff With my mentor, my brother and my father, Dr. Elivd Waminian. We'll be right back. Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard. Karibu tena katika kipindi cha Hard Talk. Lilian Mwasha ndio jina langu. Kipindi cha Hard Talk kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa kabisa wa Serena Hotel iliyoko Dar es Salaam na Brilliant Adventures and Safaris. Brilliant Adventures and Safaris ndio mpango mzima. Ukiwa unataka kusafiri, ukiwa unataka kufanya chochote kile, tafadhali naomba uwa contact na mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Hard Talk with Lilian Mwasha ndio kipindi kilichoko mbele yako. Niko na Dr. Elivd Waminian tukiongelea mambo mazito ambayo siwezagi kuyatatua mwenyewe. Kwa hiyo dokta pekee ndio anawezaga kutatua matatizo yangu kama haya, na niko bado naendelea naye. Dokta, muda wangu kidogo umekimbia and I have something that is really disturbing my head. Nimejaribu kutafuta utatuzi, ufumbuzi, lakini ninajua utanipa ufumbuzi mzuri kuhusiana na hili jambo. Na hili jambo linahusiana na, kungekuwa kuna kichwa cha habari ningesema mtu wa kati, mtu wa katikati. Katika maisha na mahusiano, najua mahusiano huwa ni ya watu wawili, lakini sometimes unakuta kuna mtu wa katikati ambaye anaweza akaja kama rafiki wa wote wawili. Ni mtu wa katikati hapo, yupo kati ya either wewe na bosi wako, yuko kati ya wewe na mke wako, yuko kati ya wewe na mtu wako wa maana. Mtu wa kati ana play part ya kuwa rafiki wa wote wawili. Yuko pale anaongea na wewe hiki, akitoka anakuja kwangu anaongea na mimi hiki. Lakini tusijue kwamba yule mtu wa kati anakuwa anataka position yako. Kwa hiyo cha kufanya, anajitahidi kadri ya uwezo wake kukupa maneno ya uongo kuhusiana na mimi ili wewe unichukie, yeye atake position. Kwa lugha ya kawaida kabisa namuitaga huyu mtu mchawi wa relationships. Swali langu ni linaloniuma sana ni kwamba yule mtu wa kati hutokea kuaminika zaidi na mtu mmoja ambaye ni wa maana. Kwa mfano, iwe mimi na wewe, you are my mentor, you are my father, you are a person I look up unto you. Huyu mtu wakati akija akikwambia maneno mabaya kuhusiana na Lilian, wewe ambaye mimi ninakuamini na ninakutegemea, unaamini ule ubaya wangu na automatically unanitoa kwenye my position. Automatically unakuwa upokei simu zangu tena. Automatically that connection that we had inapotea. Alafu mimi ninatoka kwenye hichi kiti, anakaa yeye. Dokta, swali langu ni kwa nini huyu mtu ana nguvu ya kuaminika? Na kwa nini huyu mwenye nguvu, huyu ambaye ni mtu ninayemtegemea, anaamini upuuzi wa huyu mtu wakati? Huyu mtu wakati anakuwa na nguvu ipi ya kufanya mimi nitoke na huyu ninayemwamini ambaye anaweza kawa ni destiny helper au ni mpenzi wangu akanitoa na kumuingiza yeye? Sijui kama nimeeleka, nimeeleza swali kwa urefu sana, lakini ni kitu kinachoumiza, ni kitu ambacho kipo, ninakitafutia utatuzi, nimeshindwa utatuzi. This is Hard Talk, Doctor. Please answer.
Well, Mlima Kilimanjaro ni wa miaka. Mlima Kilimanjaro ni kivutio kikubwa sana. Kitonga pale miaka ulikuwa hivyo, na mtu anakuja anamchombeza, alafu hakutaki wewe tena, anamchukua yule. Inabidi umshukuru, anakufanyia favor, uelewe kabisa kwamba ulikuwa na matumaini kwa the wrong person.
What? Nimshukuru mtu wakati ambaye mimi namuita mchawi?
Yule unayemwita mchawi inabidi umuite mwokozi, kwa sababu huwezi ukajua thamani ya kitu hadi ukijaribu, ukipime. Ukiwa unafuatilia simu ya mume wako kila leo, atakuwa anafuta message akiwa muhuni. Ukiwa unafuatilia simu ya mke wako akiwa muhuni, atakuwa anafuta messages. Inabidi muachie mtu awe huru. Katika uhuru wa mtu ndio anasomeka.
Watu wengi wa kweli bafuni au chooni, lakini tukiwa mtaani wanafiki, si tumeshavaa nguo. Kama yule mtu alikuwa anastahili kuwa na wewe, hata mtu unayemtegemea inabidi astahili wewe kuwa tegemezi. Mwenyezi Mungu tunamkumbuka kila leo, tunamtegemea kwa sababu anastahili kutegemewa.
Amen.
Yeah, so katika msingi ya maisha, kama ulikuwa na mtu alafu anakuonyesha kwamba yeye sio mwaminifu na wewe, kwa jaribio ndogo tu amesha ku reject, anamchukua mtu ambaye alikuwa karibu, hajawahi kukupenda kwa uthabiti wa upendo. Inabidi ushukuru kwamba yule mtu unayemuita mchawi amekuokoa, amekufanyia favor. Kibaya sisi wanadamu tunaweka nukta sana katika maisha. Wanadamu tulio nao hapa tumekutana nao, hata wazazi wetu tumekutana nao, watoto tuliowazaa tumekutana nao, hatukuwajua sura zao. Una watoto, mimi na watoto, wanaotutizama sasa hivi wana watoto wengine. Sasa hata watoto tulio nao tumekutana nao wote. Sasa usiweke nukta kwa mambo ambayo hujaanzisha wewe. Kama mume anakupenda, mke anakupenda haswa, atajaribiwa, anaweza akakosea, lakini hata kuacha. Kama rafiki, bosi alikuwa vizuri kabisa na wewe, akiingilia mtu wa kati, yule unayemuita mtu wa kati, sio mchawi kwa uchanya, tumuite mchawi kwa uchanya, kwa uchanya, kwa sababu
Mchawi. Mimi namuita mchawi, dokta. Fundi wa kuharibu mahusiano.
yeye sio kuharibu, anafanya favor, anakufanyia favor. Unajua nyuki anavyotengeneza asali, anachukua matakataka, vitu ambavyo havieleweki. Lakini sisi tunakula asali tunaita tamu, alafu ni tiba, ni dawa. Nyuki mwenyewe mkali, uweze ukaenda kwa nyuki unasikia mpole, unachukua tu asali, yani mzinga ule kuifikia inabidi uwe na mbinu. Nyuki mkali, alafu anatengeneza asali kwa takataka, vitu vichafu. Sisi tunapata asali kwa yule mkali wa kufa mtu. Giza ni nyeti mno sawa na nuru, kwani giza lisingekuwepo tungekufa mapema. Bila kupumzika uta overheat, uweze ukaishi siku nyingi. Yani ukiwa na overheat, sorry, tunge overheat kwa sababu hatupumziki, tunakufa. Maanake giza ni muhimu mno sawa na nuru, na dark matters ndio yanao sustain maisha yetu haswa sisi binadamu tunaoishi hapa. Now huyu mtu anayetenganisha watu anafaulu kwa sababu wale watu hawakustahili kuwa pamoja.
Jesus. Lakini kitu kinachouma dokta ni pale ambapo uko na huyu mtu. Kwa mfano mimi niko na dokta, maisha yangu yako vizuri, dokta ananiwezesha, umenielewa? Unaniwezesha kifikra, unaniwezesha kifedha, unaniwezesha kiakili, unaniwezesha kimagari, ushaninunulia magari dokta, sijui unanielewa, unaniwezesha. Maisha yangu naona yamenyooka. I am happy and I have tangible issues to say doctor did 1, 2, 3, 4, 5. Anakuja mtu wakati ananitoa, anakupa maneno machache kuhusiana na Lilian ya kukufanya wewe unitoe kwenye mstari. Ninatoka kwenye hichi kiti, anaingia yeye. Mimi ninavyotoka yale magari hayapo tena. Hizi philosophy unazonipa mimi sina tena. Zile school fees ulikuwa unanisaidia kuwalipia watoto wangu hazilipiwi tena dokta. Ninakwenda pembeni, anakuja yule anaanza kulipiwa na yeye school fees na watoto wake. Ananunuliwa gari, anapewa hela. Unataka kuniambia amenisaidia au ameniharibia maisha dokta?
Amekusaidia mno.
Hau, amenisaidia vipi? Yeye amechukua position yangu kwa maneno yake ya kichawi. Ameroga mahusiano yetu kwa maneno. Amenitoa kwenye mstari. Leo hii unataka nimshukuru, amefanya vyema, amefanya vyema hao.
Kujua ubora inabidi kipimo. Unajua mfano uliotoa pale sio maana haswa ya mahusiano yenyewe. Kuna watu ambao wako useful kwako, sio important. Mtu ambaye yuko important Na mtu ambaye yuko useful ni tofauti. Mtu muhimu na mtu wa manufaa. Kuna mtu ambaye alikuwa kwako labda wa manufaa, utakuwa naye kwa muda, muda ambaye amekulipia ada inatosha, muda ambaye amekusomeshea watoto na kukupeleka shule inatosha. Usimfanye milele milele Mungu, Mungu milele.
Amen.
Sasa ukifanya mwanadamu awe kinga yako na moyoni mwako umeisha mwacha Mungu, utakuwa kama fukara nyikani, utaona patakapotokea mema. Utakaa katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Sasa ukiwa na mahusiano na mtu inabidi balance iwepo, kwa sababu yeyote unayemtegemea anakutegemea. Sasa ulivyoleta swali hapa inaelekea maumivu yako makali kwa yule aliyekuwa anatendewa mema, manake yeye ategemewi kivile. Ndio maana mahusiano yale ni mahusiano ya manufaa, sio mahusiano muhimu.
Jesus.
Mahusiano muhimu ni wakati wote wawili mnahitajiana. Mtoto wako anakutegemea na wewe unamtegemea. Akikosa, akiumwa utaumwa na wewe.
True.
Wewe ukiumwa na yeye ataumia na yeye. Kwa hiyo unayemtegemea asipokutegemea, mategemeo mabovu yale. Tegemezi tegemeo, tegemeo tegemezi, ni vice versa. Kwa hiyo kama yule alikuwa anakununulia magari, anakulipia ada, ana sponsor watoto kwenda shule, sasa huyu mwingine ameingia kati, amefaulu kabisa kwamba yule amekata support yote aliyokuwa anakupa.
Inauma.
Manake yani inauma, lakini inabidi kuume kwa sababu ulikuwa mjinga enough, umepitiliza ujinga hadi unadhani kitu cha manufaa ni muhimu kitadumu milele. Chochote cha manufaa kina mipaka. Watu wengi tunakosea opportunity kwa sababu tunadhani tuna muda bado. Maisha yetu dunia hii ni tarehe, sio starehe. Kwa hiyo ukipata fursa, mtu anakupenda, usichukue for granted. Mtu akiwa anakuzawadia usichukulie for granted.
Jekora basi.
Mtu akiwa labda ana uwezo wa kukupa pesa, lakini anaweza akakufanya ucheke, utabasamu, huyo mtu usimchukulie for granted. Na watu wote tulio nao dunia hii tunao kwa muda, sio milele katika mwili huu. Msaada unaopewa na mtu ni kwa muda. Kwa hiyo mwenye kasoro hapo ni yule ambaye amekaa kama swali ulivyouliza, anayesikitika kwamba maana nimechukuliwa nafasi yangu, mtu amenyang'anya.
Position hii.
Tulisema hapa earlier, dunia hii hakuna cha mtu, hakuna wa mtu, hadi mfanye awe wa kwako ama ukifanye kiwe chako. La sivyo sio cha kwako bado, unakishikilia kwa muda. Ukiwa unalalamikia daladala kwamba siti ulichokalia jana inabidi kiwe cha kwako, daladala ni public transport, lakini wewe pale ulikuwepo jana ulikalia kile kiti, sasa leo pia unataka kiti kile kile, na unamkuta mtu ameshakaa anamwambia hapa kilikuwa kiti changu. Tunaishi katika public life, watu unaokuwa nao. Kama mtu alikuwa wa kwako, alafu tegemeo tegemezi tegemezi tegemeo, mtu ataingilia kati, atachombeza, ataenda hadi kwa waganga, layer iko above, awezi akapita.
Hallelujah. Amen.
Lakini akifanikiwa
Basi yule akuwa kwako. Akifanikiwa ina maana yule akuwa kwako.
akifanikiwa yule mtu hakustahili kuwa na wewe, au wewe haukustahili kuwa naye.
Jehovah. My God. My God.
Kwa mfano, kuna wanawake wengi wametoka nje ya ndoa zao, wanaume wengi pia wametoka nje ya ndoa zao, lakini bado wako kwenye ndoa zao zile zile. Tunavyoongea hapa wanajua ni wao, lakini hawajavunja ndoa kwa sababu alitoka nje, kwa sababu tegemeo, tegemezi, tegemezi, tegemeo, wanategemeana.
My God. Tegemezi, tegemea.
Kuna wakati mume ni tegemezi kwa mke, kuna wakati mume ni tegemeo, kuna wakati mke ni tegemezi, kuna wakati mke ni tegemeo. Kwa hiyo mkiwa na maisha ya namna hiyo, hata katika partnership ya mahusiano kiofisi, kama ikiwa tegemeo, tegemezi, tegemezi, tegemeo na geuka, yani watu waingilie kati, huyo anayekwenda kushtaki kwake, kinachomfanya akuache ni wakati anaona anapima wewe msaada wako na uwepo wako kwake anachangia kiasi gani.
Yale mana.
Anaona kwamba wewe ni minimal.
Chikarabasi.
Yaani wewe mchango wako ni zero, labda ugomvi, labda mchango wako ni kumuomba hela, labda anasoma mchango wako ni kumlilia shida. Sasa naona mchango wako yani hauwezi kustand, yani hauna tija, anaacha.
Unakuwa huna tija. Jesus.
Sasa unakwenda kushtaki, unaeneza umbea kwa mtu, alafu yeye anapima, anaona kabisa kwamba mimi hapa bila Lilian yule siwezi ku break through, bila yeye sicheki, nakosa tabasamu. Mimi na hela nampa, lakini tabasamu na nani? Ndio maana tunawalia watu wakifa, unakumbuka alivyokuwa, hakuna mtu atakuwa nafasi yake. Lakini kama mtu amekufa, unasikia nafuu kwamba utaweza ukapumua, uweze ukasikitika sana. So basically inabidi tuwe honest.
Yeah.
Kinachotuua sisi binadamu sio wa kweli. Unajua kabisa wewe katika maisha ya yule mtu nafasi yako ikoje, na thamani yako sio kwa matendo yule mtu anayokutendea, sio kwa jinsi alivyo na wewe, kwa jinsi ulivyo na yeye ndio thamani yako. Na tukumbuke daima kwamba kuna watu wote tulio nao, asilimia kubwa ya watu ni wa manufaa, tunawatumia na tuko nao kwa muda. Usiwafanye kwamba utakuwa naye milele. Hata mke mume, one day mmoja atakufa, mwingine atabaki. Maanake watu wote tulio nao ni kwa muda. Mafanikio pia tulio nao ni kwa muda. Aidha tutainuka sana kimafanikio au tutashuka, ama itabalance tofauti. Inaweza kawa leo tuko Tuesday, Tuesday ijayo itakuwa Tuesday pia, lakini numerali itakuwa tofauti na mwaka labda tofauti and so on.
Different.
So basically tuelewe kwamba tuko katika ulimwengu wa muda. Ukiwa na mtu usilete lawama kwa watu sana, unapoteza muda. Kama yule alikuwa mume wako kabisa, asingekuacha kwa sababu amepata hawala. Uichukulie kama opportunity. Amekuacha kwa sababu hakustahili kuwa na wewe, au wewe hukustahili kuwa naye.
Hakuwa wa kwako.
Kama nini wawili, hakuna aliyestahili kuwa na mwingine. Anayestahili ndio awe naye. So kama una cha kwako ni cha kwako. Tulivyoacha magari nje, kila mmoja unaweza kuwa na remote ya kufungua mlango. Mkiwa watano mnabonyeza remote, hakuna remote itakayofungua ya mwingine.
Hivyo.
Mko watano wote pale, remote ya kwako itafungua ya kwako. Chako chako katika dunia hii.
Chako chako.
Na universe inasoma. Mambo hayaendi kugeni. Bahati mbaya hakuna. Mambo yanakujia. So watu wakikudisappoint, usiwe mwepesi kulalamika, kulia, nimeonewa, nimechukuliwa nafasi yangu. Tujifunze kumshukuru Mungu kama ndugu zetu Waislamu wanavyosema inshallah.
Kwa kila jambo.
Yaani inabidi ujifunze kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Mambo yakitokea inabidi ujue kabisa kwamba kuna sababu.
Yana sababu. Yeah.
Badala ya kukaa unalaumu, wengine wanakwenda mahakamani, mnapoteza miaka 5, na mahakama zetu hizi hazina uwezo wa kufanya utafiti mkubwa. Miaka 7, miaka 10 unahangaika, matumaini unaua. Kumbe ungefanya hata kabiashara kadogo, mali unaokwenda kulilia pale ungekuwa umesha generate maradufu. So tuwe na hekima kidogo kuelewa kwamba vyote ni vya muda. Tuko hapa kwa muda, watu tunao kwa muda, kipindi tunachokifanya hapa ni kwa muda.
Kwa muda.
Kwa hiyo tumekaa hivi kwa muda. Kwanza mimi na wewe tunakutana kwenye kipindi, hatuna nafasi ya kukutana.
Ni kweli. Ni kweli.
So watu wengine wanavyotizama kwenye TV wanaona Lilian na dokta wanakutana kabisa mara kwa mara, kumbe hatukutani kabisa.
Kila siku. No. Not at all.
Yaani labda Mungu afanye muujiza fulani, tunakutana kwenye kipindi.
True. True.
So hebu think about it. Hata mimi na wewe kukutana kwa muda, nafasi hii tukipata tunaitumia ipasavyo.
Kabisa.
Tunajibu maswali ya ndugu kwa niaba ya Mwenyezi Mungu, kwa msaada wake pia, ili kudumisha upendo na ushirikiano katika watu bila upendeleo. So kifupi, mambo yakikujia ndivyo sivyo, jiangalie, nilistahili kuwa pale? Nilistahili mimi kuwa na huyo mtu? Ndio ukweli. Ukweli sio kwa watu, ukweli ni kwako.
Yes.
Ndio honesty.
True.
Ukiwa mkweli kwa watu unaitwa mnafiki.
Very true.
Na mimi mkweli na wewe. Sasa naangalia kweli mimi nilikuwa namchota sana, mimi simpi chochote, hata tabasamu simpi. Alafu
Alafu leo hii rafiki yangu kaingia.
yule mwingine aliyeingia kati sio rafiki mtu.
Okay.
Ukaribu ni zao la ukarimu.
Urafiki ni bond ya kimaisha. Yaani rafiki yako, neno rafiki kwa lugha ya French unasema ami. Urafiki unasema amitie. Amitie maana yake inatokana na neno am mwanzoni pale. Am ni soul kwa Kiingereza, nafsi. Rafiki ni yule ambaye nafsi zenu zinashikamana. Utatenganisha vipi?
Uweze.
Rafiki yako ni yule ambaye mnaishi pamoja hata mkikwaruzana. Watu wengi wanadhani rafiki ni yule ambaye mna amani naye wakati wowote. Hiyo uondoe jina rafiki, hamstahili kuitwa na rafiki. Rafiki ni yule ambaye hata mkizozana, mkikorofishana, bado mko pamoja.
Hata akikuchukulia bwana.
Bado mpo pamoja, ndio rafiki haswa. Ndio maana ndoa zilizofaulu ni ndoa zilizofaulu ni ndoa ambazo zinaitwa ndoa, umesema point nzuri, ndoa rafiki. Hata akikuchukulia bwana bado rafiki upo. Ndio rafiki haswa. Kwanza kufikia pia level hiyo atafikaje? Aweze kunyang'anya kitu. Hajawahi kuwa rafiki in the first place. Kwani cha kwako chake anakiprotect na akuprotect. Mulikuwa karibu lakini sio rafiki. Watu unaokaa nao karibu kwenye mkutano ni rafiki zako.
Hapana.
Watu unaokaa nao karibu kwenye daladala ni rafiki zako.
Hapana.
Kwenye ndege ni rafiki.
Hapana.
Mtu ambaye yuko karibu ni kwa sababu ya ukarimu kimaisha, lakini urafiki ni kwa sababu ya nafsi zimeoana.
Zimeoana.
Sasa kama nafsi zimeoana, ni yule ambaye piga ua garagaza, yaani ukimuumiza mnagombana kabisa na inaisha, kesho mpo tena. Unamkosea, mnazozana, kesho mpo tena. Ndo rafiki. Rafiki ni maana ya ndugu, ndio rafiki.
Amina.
Uweze ukabadilisha, ni kama uliyezaliwa naye, kwa sababu urafiki unaleta DNA ya nafsi.
Ambayo haiwezi ika separate.
DNA yani kwenye nafsi mnakuwa na mark kwenye nafsi zenu. Rafiki sio yule ambaye unaishi naye kwa amani tu. Rafiki ni yule ambaye mnazozana pamoja na mikwaruzo na mikwaruzano, vurugu, misunderstanding kati yenu, unaye bado, ndio rafiki. Sio yule ambaye amekaribia tu. So tukufunga pale, tukumbuke kushukuru kwa mambo yanapotokea ndivyo sivyo, ni opportunity kwetu ili to explore pia mambo tofauti, watu tofauti maishani.
Yeah.
Kwa hiyo tusiweke nukta kwamba bila huyu siwezi kuishi.
Utakuwa umefanya jambo baya.
Kama mtu akifaulu kunitenganisha mimi na wewe, hatujawahi kubaliana in the first place.
True.
Na watu wameshajaribu pia wengi.
True.
Wewe unajua, mimi najua, lakini tunafanya kipindi hapa.
Sawa. Kabisa.
Kwa hiyo kimsingi, kama upendo wa kweli upo kati, kibali cha kweli kipo kati, wengine watakuja wataongea, lakini nishati ile haiwezi kufanikiwa. Lakini ikifanikiwa, shukuru Mungu, utapata Dr. Eli mwingine ambaye ana jina labda tofauti, lakini anafanya kazi pia kwa ubora tofauti. Utapata Lilian mwingine ambaye ana ubora, sio Lilian huyu, lakini atafanya kazi nyingine pia kwa ubora tofauti. Una explore realm tofauti. So usiweke nukta kwa mtu. Tegemezi, tegemeo, tegemeo, tegemezi.
Tegemezi, tegemeo, tegemeo, tegemezi.
Tena.
Lilian Mwasha ndio jina langu, kipindi kinaitwa Hard Talk. Natamani ningeongea na wewe zaidi, nina maswali mengi sana ya kumuuliza dokta, lakini muda kidogo kama umenitupa mkono inabidi niondoke, lakini ninawashwa na swali moja kabla sijaondoka. Dokta, kuna wale watu ambao wanapenda kuuchuna. Yaani nikisema kuchuna sijui utanielewa babangu. Yaani ana tabia ya kunyamaza. Ni rafiki yako, ni mpenzi wako, lakini anajisikia kukuchunia. Yaani kukuchunia ni kwamba akikaa ukimpigia simu apokei au haongei tu na wewe kama wiki mbili tatu, na usipomfuata kuongea naye, naye hata kuja kuongea na wewe mpaka pale wewe utakapomfuata, baba vipi au mama vipi, jamani, habari yako. Sasa kuna time inachosha, yaani anachuna anachuna, naona sasa, unaona na mimi ngoja nichune, sio, unanielewa? Kwa akichuna na wewe unachuna, lakini Chuna ukachuna, mnapiga mwaka. Tunavyoongea na wewe tunamaliza mwaka sasa hivi siku 365. Kuna watu hawaongeleshani kwa sababu kuna mmoja aliamua kuchuna, na yule ambaye kila siku anafuata, kila siku anafuata, amechoka. Anasema, you know what, carry on with your silence and I will build my own silence. Kisaikolojia, huyu ambaye anapenda kuchuna ana shida gani? Labda ni ugonjwa. Na huyu ambaye siku zote anakwenda, anafuata, anafuata, afanye nini?
Well, kuna mambo mengi katika watu. Labda ingekuwa real mtu mwathirika haswa ndo aseme, ningeweza kuaddress hiyo question properly psychologically. Kwa mfano, mtu hawezi kuchuna bila sababu. Akichuna bila sababu ni mgonjwa yeye. Akichuna kwa sababu kuna tatizo, inabidi kusolve hiyo tatizo. So inabidi
Lakini akichuna, naomba niulize dokta, yule anayechuna ni sawa kwa mimi kumfuata kila siku? Yani mimi, yani kila siku nachuniwa na mimi ndo kila siku, hi baby, how are you, best, sawa sawa, hapo ndo tutaongea.
ni kosa.
Then tukikaa kidogo mwezi mmoja miwili, pa nachuna tena. Jamani, like
Ni kosa ambalo umeanzisha wakati alichuna, ilitakiwa ujue kwa nini. Kwa sababu kila jambo kina mara ya kwanza. Mara ya kwanza achune. Unajua mahusiano ni intelligible. Inabidi uishi kiakili katika mahusiano. Usiende kana kwamba umewasha TV. Kuna watu wana pay attention kwenye TV. Kuna mtu anafanyia gari service, lakini mume wake, mke wake amfanyie service. Gari umenunua, kila service unanunua, unacheki tairi, unacheki engine oil, unacheki hiki na kile, lakini mke wako, mume wako amfanyie service. Unadhani yupo tu ni kitu fulani kitafanywa service chenyewe. So inabidi uwe na muda wa kuassess mwenzako, kuanalyze yuko katika mood gani. Ya unaangalia kwanza mood kabla haijawa attitude. Unafuatilia mood ya mwenzako kidogo kidogo. So tuna ubabe fulani ambao unatuangusha. Mtu katika mara ya kwanza atakuonyesha anachuna. Unaangalia tatizo ni lipi. Usipoona tatizo mara ya kwanza, mara ya pili unaona tena amechuna bila wewe kujua tatizo. Ukimuoji, ukikosa kujua tatizo umuoji, unachuna, tatizo ni nini? Mimi sijachuna, kuna tatizo gani kwani? Kuna watu wanao wagonjwa wanajibu hivyo. Kwa sababu wagonjwa mara nyingi nachuna vipi? Niko salama tu, hamna tatizo. Huyo tayari hakustahili, kwa sababu kuwa bora muishi kumwangaliane kwa mbali. Ana ugonjwa yeye mwenyewe, kwa sababu obsessive compulsive disorder ikiwa inampiga mtu kama yule, anaweza akawa paranoiac. Kwa mfano huyu sasa hujui, anaona mambo ndivyo sivyo, analipuka vibaya against yeye mwenyewe. Malezi yanachangia sana tabia pia hiyo, kama ni psychological disorder. Utakuta mtu anakuwa anataka upweke kuendelezwa. Watu wanaodekezwa na wazazi wakiwa wadogo, ataishi mpweke akikua, kwa sababu dunia akupata mtu unayemdekea ni changamoto. Dunia hii ya leo, purukushani zote hizi, yaani ulikuwa unamdekea mama yako, baba yako, lakini ukikutana na wanadamu mitaani utakuwa mpweke. Ofisini unataka uwadekee, hata ukiwa bosi utakuwa talk. Ofisi nzima watakuwa wakutaki, wanakuachia negative energy. Ukifika mwenyewe unajisikia bora nijifungie ofisini. Ukimuita mmoja unamchunia na wewe unakuwa na hali hiyo kwa sababu ulidekezwa. Wazazi wanaotizama sasa hivi wakumbuke, hakuna mtu ambaye ana mtoto wa kwake. Unapewa mtoto na Mungu, mlee kwa niaba ya jamii, kwani atarudi huko. Mimi nayeongea hapa, baba na mama ameshatangulia mbele yake, niko wapi katika jamii? Kwa hiyo wote ni mali ya Mwenyezi Mungu kwa jamii. Ukiwa mlea mtoto, mlee kabisa, ukiwa unajua unamwandaa aende field ya jamii, aishi huko na watu ambao sio wewe. Mtu anayechuna inabidi ujue anachuna kwa nini. Usipopata sababu anaumwa. Mnaachana mwaka mzima anachuna, usimuite rafiki.
Rafiki yuko pale, kama mmezozana mzozane na inaisha.
Kwa kweli sina cha kusema, nina mengi sana ya kuongea, lakini muda kidogo kama unakimbia. Ninaitwa Lilian Mwasha. This is Hard Talk with Lilian Mwasha. Nilikuwa na Dr. LVD Womeniana. Endelea kufuatilia vipindi vyetu. Please naomba usubscribe kwa sababu kuna mengi ambayo yanakuja kila wiki. 2022 itakuwa ni bandika bandua. Hard Talk itakuwa ni mlolongo mzima wa vipindi ambavyo tunajua kabisa kwamba vitakufurahisha na wewe utakuwa unapona zaidi. Asante sana kwa Brilliant Adventures and Safaris kwa kutuwezesha kuwepo hapa siku ya leo na kufanya vipindi vikali vizuri kama hivi. Asante sana kwa Serena Hotel kwa kutupatia venue, chakula na kila kitu. You guys are the best. Endelea kufuatilia. Nisemeje zaidi ya kusema happy 2022. Anayekuchunia usipojua sababu basi ana shida. Umenielewa? Rafiki wa kweli ni yule rafiki ambaye hakuna kitu kitawatenganisha. Dokta anasema hata akikuchukulia bwana, hata mtu akija akaanza kumwelezea ubaya kuhusu wewe, urafiki wenu utaendelea pale pale. I love you so much. Happy 2022. Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard.